Regular activities in Ngangarithi area of Nyeri County were disrupted when hundreds of bodaboda operators took to the streets to demonstrate against bad conditions of the ngangarithi-kandara road. The bodaboda operators decried the state of the road, saying it was affecting business, especially during the wet seasons. Now, the maintenance costs of servicing their motorcycles after operating on the bad roads was too high for them. They want the Nyeri County government to listen to their pleas and repair the roads, especially in the larger Ngangarithi area.
Pikipiki ukinunua baada ya miezi 3 inaharibika. Tunakuanga kila siku tunaenda kwa garage kwa sababu ya hizi barabara zetu. Haswa wakati huu wa mvua, wakati wa mvua tunahangaika sana kwa sababu zinateresa barabara hazina murram. Takriban vijana wapatao 2400 katika sub county hii wako na mashugu sana na hizi barabara zetu. Na sasa wameanza hapa rasmi wakisema ya kwamba wataenda mpaka huko mashinani, mpaka barabara hizo zingine hazipitiki, wata make sure kwamba watapanda madisi kama hazina watu wa kuangalia, afadhali zifungwe kujulikana hakuna barabara.
Kuna watu ambao wako mahali kazi yao ni kukula pesa. Mahali barabara inafaa itengenezwe vizuri, kazi yao ni kukula pesa. Kwa sababu ikiwa barabara inafaa iwekwe